Taarifa iliyoandaliwa awali na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji kutoka kaunti ya Mombasa kuhusiana na ufunguzi wa shule siku hii ya pili.
Ya shuleni. Na kwa leo katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu ambaye ni Zack Kinuthia ameweza kutembelea tu baadhi ya shule katika kaunti ya Mombasa kutathmini jinsi walivyojipanga katika muhula huu ambao sasa utakuwa ni muhula wa kwanza katika mwaka huu, wanafunzi wakiendelea na masomo ambayo waliachia njiani hiyo mwaka jana. Kwa sasa niruhusu tu nimkaribishe katika mahojiano yetu kwa moja kwa moja, na labda bwana mwandamizi, katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu, labda tuelezee tu leo umefika katika shule hii na labda ni hali gani umekuja kutathmini vile wamejipanga ama ni vipi?
Shukrani mingi na furaha kubwa sana. Kama serikali tuna furaha mingi kwa sababu mipango tuliyoyaweka kutoka mwezi wa 10 ambapo tulisema tutafungua Januari, ambayo tumekuwa tukifanya inspection kwa mashule zote Kenya mzima. Kufikia jana watoto wetu wamefungua mashule. Kufikia leo wanaendelea kuripoti. Kwa hivyo kama shule hii ambayo inaitwa Sparky Primary School, ambayo ni shule iko na watoto idadi ya 1200, tuna furaha kubwa kwa sababu karibu 1000 wamefika. Wale ambao hawajafika 200 na kitu 10 ama 16, tunataka kuambiwa vizuri na mwalimu mkuu sababu gani, na atatupitia sisi. Nimeshukuru sana pia kwa sababu katika yale tunafanya kazi karibu na mheshimiwa ambaye ndiye mwenye watoto hapa, mwenye wazazi hapa, mwenye wananchi katika Mvita. Ndio sasa tuweze kujua sababu gani wale 200 ambao hawajaweza kufika. Tuko na DCC ambaye pia ndiye in charge wa National Government Administration Officers katika kitengo hichi, kwa sababu this is a multi-sectoral approach ya kurudisha watoto wetu shule. Ninaomba wazazi, kwa sababu pia ni muhimu niseme hivi, katika kujichunga na kuchunga watoto wetu, uoga usije ukazidi hali ya uwerevu. Msiogope sana ati ya kwamba hamtapeleka watoto wenu kwa sababu mnafikiri watawaletea nyinyi magonjwa ya korona. Kama shule tumetoa mikakati ya kutosha kuhakikisha watoto saa zote wana barakoa, wananawishwa mikono, hali ya shule imewekwa ikiwa safi, na watoto wanaendelea kutathmishwa kuhusu magonjwa ya korona. Kwa hivyo msiwaogope sana. Otherwise mkiogopa miezi 9 tayari imekufa. Mkiendelea na kuogopa hamtaleta watoto, itakuwa hasara kubwa sana kwenu. Kwa hivyo nawarai muje. Shule moja nimetembea na pale pia kuna watoto 60 ambao hawajafika. Hapa kuna 200 hawajafika. Nataka nijue na niwaeleze wazazi sababu ya kutoweka watoto nyumbani ni hasara kwao. Nataka niwaeleze tena, leteni watoto tuwafunze. Tuko na wao kutoka saa 2 hadi jua litakalotua, na tunawachunga. Tunawaeleza namna ya pia kujichunga na kuwachunga nyinyi kama wazazi. Maanake wakileta magonjwa kwenu nyinyi ndio mtakuwa na hasara, na tumewaeleza. Sasa tukawauliza, mkiwa wazazi wenu mtabaki mkiwa mayatima. Mayatima haja gani ya kukua yatima wakati wewe ungejichunga na uchunge mama yako, uchunge baba yako, uchunge babu yako, uchunge nyanya yako. Kwa hivyo hali ya ufunguzi wa mashule ni salama, nimejionea, pia naendelea Likoni, nitajionea kule, na yote mimi nakiulizwa na mwenye nchi, rais wetu, kama Mombasa ni kuko sawa, nitasema kuko sawa. Ufunguzi uko sawa. Yale mashida kidogo kidogo ambayo yanajitokeza, najua yatatatuliwa kabla ya wiki hii kuisha. La mwisho, watoto wetu wasichana waliopata mimba na wale ambao tayari wamejifungua, wote ni watoto wetu na lazima wasome. Wale wamejifungua tunatoa habari ya kuwa waje wajiandikishe na mwalimu mkuu hapa, kama ni secondary school waende wajiandikishe na principal, waseme nilikuwa form 1, form 2, form 3, mimi sijaweza kurudi manake nina mtoto na nanyonyesha. Ujiandikishe useme utarudi mwakani. Na sasa mwalimu mkuu atupatie habari hiyo kupitia sub county, county na region tuwapate. Pia tumeongea na mheshimiwa nikamwambia wazazi wale ambao wanaficha watoto wao waliopata watoto awaongeleshe na njia ya kisiasa. Kama mkubwa wa siasa hapa, yeye ajue vile atawarai wazazi watuletee watoto wale, maanake mimba sio ugonjwa
Vile vile umezungumzia kuwa waandishi wa habari hawaruhusiwi kufika katika hizi shule.
kabisa, sio waandishi tu wa habari. Ninasema tena, tumesema njia 13 zile za kurudisha watoto shule tulizosikizana ni kuwa mambo mengi tulisema, lakini hili ni kusema all external persons are banned from accessing schools. Kama wewe si mwalimu, kama wewe si mfanyikazi, kama wewe si mwanafunzi, na kama wewe ni mzazi ambaye hajaleta mtoto, unaweza kukuja hapa. Lakini siku ile utaleta mtoto uachane na shule, kwa sababu huu ni mwaka wa mitihani, na huu muhula ukikwisha tunafanya mtihani ya darasa la 8 na kidato cha 4.
Hawa wanafunzi wanahitaji umaarufu wa akili na utulivu. Hatutaki mambo mengi. Tuko na kuna waharifu na wahuni ambao wanafika mashule kusema tuko na mitihani, tunajua vile mtapita, hatutaki kuweka watoto wetu katika hali hiyo. Tena wale watu wanatoka nje, tukisema mtu anaingia shule atakavyo, tutaletea watoto hawa corona. Tunataka kuwachunga watoto wetu wasije wakaletewa magonjwa, na sio corona tu, kuna magonjwa mengi kucheza na watoto wetu. Kwa hivyo hata nyinyi waandishi wa habari, kanyanga, hamjapewa ruhusa ya kuingia hapa. Mkitaka kuingia mashuleni, muandikie mwalimu mkuu, mumuombe ruhusa, na yeye atauliza sub county director of education, sub county director atamuuliza county, county atamuuliza regional. Hayo yote yatatufikia. Mimi kama msimamizi wa elimu Kenya ambaye ni Waziri Magoha, tuta consider in conjunction na collaboration na National Government Administration Officers, tujue kweli kiini chako cha kukuja shule ni gani, kwa sababu kuna watu ambao ni waandishi wa mahabari, sio wote wazuri, usifikiri ati wote ni wazuri kama wewe. Wengine wanataka tu kukuja kutoa makosa, wakute mtoto ako pahali chini ya mti anatulia yeye mwenyewe, ama anaomba, ako sala zake na ametoa mask, ameweka mfuko akimuomba Mwenyezi Mungu, aseme watoto wetu wameachiwa shule na hawana yeyote wa kuangalia, na mtu amechukua chini ya mti picha. Kwa hivyo yale ndio tunataka kuhakikisha hayajafanyika kwa picha mbaya. Asante sana.
Nashukuru sana Bwana Katibu, labda niruhusu niweze kuongea na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, labda tupatie tathmini yako.
Kwanza kabla kama alivyoweza kuongea waziri, nataka tu muweze kuelewa ya kuwa chombo cha habari ni kioo cha jamii, na nawarai na nawasihi tusitumie picha ambazo kwamba hata sasa hivi hapa kuna sehemu, hata sasa hivi watoto wako katika shule, baada ya takriban ikiwa saa yangu wakati utakuwa haujabadilika, baada ya takriban dakika 10 hivi hawa watoto sasa hivi watapatiwa nafasi kwa sekta fulani. Kuna wengine watakaa chini ya miti. Kwanza hapa kuna sehemu ambayo kwamba ukifika pale utasema uko katika msitu na ni katikati ya mji hapa. Wale watoto wakifika pale, baadhi ya watu wakipiga picha waseme ya kuwa watoto wanasoma Mvita chini ya miti. Zile ambazo kwamba ni challenges za kikweli tuzungumze, mitihani ya kikweli ambayo kwamba yako katika mashule ni haya, na zaidi zaidi ni masala ambayo kwamba yaliyoko ni ya social distance, lakini tunasema ya kuwa ni lazima kuepuka ovu kwa kufanya ovu jingine, lakini unapima ovu lipi ni ovu kubwa zaidi, na kuacha watoto wetu waweze kukaa katika majumba. Sasa hivi tukubali tukatae, ni lazima tuangalie njia ya kulazimisha jamii kitaratibu taratibu, tunaregea back to normality, tunaregea kikawaida. Hivi tunavyozungumza ya kwa watoto wote wako na barakoa, walimu wote wako na barakoa zao. Hata tumeleta barakoa za kutosha kwa wale ambao kwamba watakuwa hawajiwezi waweze kupatiwa mabarakoa. Tumeweka hand washing stations za kutosha ambazo kama mnaziona hapa, kuna extensions za piping zimeweza kuwekwa. Watoto kuna maji ya kutosha watoto waweze kunawa. So these are the positivity ambayo kwamba tunaraha tuweze kuangaza pia vile vile. Na tunawasihi kwa sababu ukumbuke ya kuwa tukianza kuzungumza ya kuwa watoto hawaendi shule, hisabu zile man hours, yani yale masaa ya kibinadamu ambayo kwamba yameweza kupotea tayari miezi 9 tunazungumza, uongeze na mengine zaidi, tatizo itakuwa si sasa, tatizo itakuwa ni baada ya miaka 10, 15, 20 tutakuwa na generation gap katika jamii yetu. Tutaanza kuona ya kwa madaktari wamepungua, kwa sababu kulikuwa kuna wakati ambao kwamba hakuna madaktari walioweza kusomeshwa. Mawakili wataanza kupungua kwa sababu kulikuwa kuna wakati hakuna mawakili ambao kwamba walioweza kusomeshwa. So we have to be very very careful, not for now alone, lakini kwa sababu ya muda huu ambao kwamba unaokuja.
Naam. Shukrani mheshimiwa, na
Kabla tumalize tafadhali, pole, vile mheshimiwa amesema, asante kwa maneno mazuri. Kuna jambo ambalo naomba nihimize ambalo pia nimeambiwa na wakubwa wa elimu hapa. Zile jimbo ama constituencies zilio nje ya island zinakosa nafasi. They are over a little bit strained. Kwa hivyo nawaomba wazazi, hapa island tuko na nafasi katika shule za umma. Sana sana madarasa yetu hapa hayajajaa. Kama kweli utakuta ulikuwa private school Na shule hiyo imefungwa ama huna uwezo wa kuendelea kulipa watoto kule, shule hizo ziko huko Kisauni, Jomvu, Changamwe, hizo shule ziko na shida za kujaa kidogo, lakini ukiweza tuletee watoto wako wasomee hapa Mombasa Pwani, Mombasa Island, waweze kuendeleza na masomo pahali yalifika. We have enough spaces here in the island, the Mombasa County constituencies zile ziko hapa, lakini zile ziko nje ya hapa zina shida kidogo na matatizo. Kwa hivyo nawarai wale watoto wote ambao walikuwa private schools zikafungwa ama wazazi wao wakakosa ajira ya kuendelea kuwafunza pale, wajiandikishe katika shule za umma Kenya mzima, sio hapa tu Pwani, lakini pia kule Mlimani, kule Jangwa, kule Ziwani, everywhere this country calls its territory. Watoto wote wajiandikishe wasome. Serikali iko na pesa ya kuwafunza, serikali iko na walimu wa kuwasomesha, serikali iko na nafasi ya kuwaweka wasome, kwa sababu haki ya elimu ni ya kila mtoto Kenya hii. Na kama vile mheshimiwa amesema, tunataka wafanyikazi wa nchi hii yetu, madaktari, vile alisema, sitarudia, amesema vizuri. Na waomba wazazi, msife pale ukajishika tama, oh shule ile mtoto alifungwa, oh sijui nitaweza nini, asome. Nanyi viongozi wa mashule, head teacher na principal, sio wakati wenu wa kusema kabla watoto waingie walipe. Wewe nitakuuliza tu, ulisikia wapi? Ulisikia wapi ati mtoto akiingia shule lazima umuitishe pesa? Aingie shule kwanza, uitishage pesa akiwa ndani kupitia mikakati tulionayo hapa. Ati uko na nafasi ya kuitisha pesa. Tukisikia unaitisha pesa na hakuna sababu lolote umefungia mtoto kuingia shule, basi unavunja sheria mwalimu, na pia nawe mheshimiwa amesema tutakufuta kazi. Hata hiyo ni possibility, lakini kwanza kabla tukutume nyumbani, wewe tusaidie kuleta watoto nyumbani na usiyafanye yale yatakayotatiza ufunguzi wa mashule na elimu ya watoto wetu. Asanteni.
Namshukuru bwana katibu kwa ujumbe huo. Amekuwa ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir wakipenda tu taswira kamili ya swala la elimu katika kaunti ya Mombasa wakati huu ambapo wanafunzi wameweza kufungua shule, na amewasihi tu wazazi kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamerejea shuleni, akisema kuwa kufikia sasa ni 86% tu ya wanafunzi ambao wameweza kufika shuleni.
Barabara kabisa hapo Tobias Chanji kutoka kaunti ya Mombasa. Tumempata kikamilifu katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia akiwa hapo na semi kalikali na vile vile dhabiti kuhusiana na shughuli nzima ya ufunguzi huu wa shule juma hili. Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, lakini nitakuwa narejea kwenye awamu ya pili na mengi zaidi, wanahabari wetu wakiwemo katika maeneo mbalimbali, akiwemo Ibrahim Karanja ambaye tutakuwa tunazungumza naye atueleze yeye yuko wapi kwa sasa na ufunguzi wa shule umefikia wapi siku hii ya pili. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, usiende mbali mtazamaji.